Kuna uthibitisho ya kwenda uzimani. Piga Yesu Kristo makofi. Sasa Biblia inasema Roho Mtakatifu ni Mungu kamili, ametoka kwa Mungu. Yesu alisema yanifaa mimi niende kwanza, maana nikienda nitamtuma kwenu. Anasema katika mstari wa 26 kwamba yule Roho Mtakatifu ambaye nitampeleka kutoka kwa Baba kuja kwenu atanishuhudia. Amina, amina jamani. Amina, amina. Waliookoka hawako peke yao. Kanisa la kiroho haliko peke yake, lakini dini siko peke yake. Halo? Jamani, haleluya. Watu waliookoka hawako peke yao, kama kanisa la Agano Jipya haliko peke yake. Tuko na Roho Mtakatifu ambaye atatutia moyo, atatujenga, atatutia nguvu, atatufundisha, atatukemea, ataturejesha. Maana Yesu alisema yeye ni msaidizi, atakapokuja atakusaidia, atakusaidia kuomba, atakusaidia kufahamu Mungu, atakusaidia kuishi maisha matakatifu, atakusaidia mabadiliko makubwa, ambaye yule ambaye hawezi kuwa amemwamini Yesu ataishi maisha ambayo si ya kwake. Ngoja nisome haraka.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi
Basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, na Roho Mtakatifu,
na Roho Mtakatifu, na mkiwafundisha kuyashika yote niliyoamuru.
na muyafundishe watu hao kuyashika yote.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote.
Na hapo ndipo anasema atakuwa pamoja nasi hata siku zote, hata ukamilifu wa dahari. Piga Yesu makofi. Kwa Roho Mtakatifu ametoka kwa Mungu. Yeye ni sehemu ya tatu katika utatu. Ni Mungu kamili na ametoka kwa Mungu. Haleluya. Na ndio maana kukiwa roho chafu ndani yako, akishuka ndani yako ile roho mchafu lazima aondoke. Na hata sasa ataondoka tu.
Amen.
Kama amejificha ataondoka.
Amen.
Maana Roho Mtakatifu atakuja na yeye ni Mungu, na Mungu hawezi kukaa na pepo, Mungu hawezi kukaa na shetani, Mungu hawezi kukaa na majini. Mahali Yesu alipo hakuna shetani, hakuna pepo. Hiyo lazima iondoke.